Mimi one, sitaki maswali mengi, sawa?
Eh.
Sitaki maswali mengi. Kama hutanipa nikaongea na yeye, kata simu tu usinipigie, sawa? Usiniulize maswali ya kliniki mimi, sawa?
Sasa mimi nimekaa nikisema kwamba niko na mchumba wangu, lakini yeye mwenyewe haizi sema kwamba niko na chali.
Niko na chali.
Alafu imagine mimi niko mbele ya kamera ama niko kwa media. Watu wananitazama na mimi nimekuwa tu nimejiachia nikisema kwamba niko na mtu na nikamtaja mpaka jina.
Niko na mtu. Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video. We still in Kiwandani na we are having a guy here. Ye pia ameona ni vizuri apime demu wake kama ako loyal. So in case you are new to this channel, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. Mambo bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rama.
Rama. Rama, wewe ni mkaaji wa hapa hapa ama wewe ni mtu wa kuja?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa tu.
Demu wako ako wapi?
Yuko tu mitaani huko, lakini na vile sasa mimi niko mishemishe.
Mishemishe.
Yeah.
So mmedate na yeye kwa muda gani saizi?
Sasa si kitambo, sijachukua time sana vile. Kama kuanzia sasa kama miezi 5 tu.
Miezi 5. Una mipango gani naye sasa? Kwa mfano kama anaangalia hii video, mipango gani uko nayo kwa mtoto wa watu?
Kuna vitu mob tuliongea na ikafikia mahali kwa kuwa nikaenda mpaka nikafikia mahali mimi mwenyewe nikamtamkia nahitaji nikuoe. Lakini kabla ile nimuoe sijakuwa na ile nguzo ya kujua kwamba yeye yuko strong kama vile mimi nilimwambia ama ni vipi yani. So bado sijaelewa elewa. Yeah.
Na kando na yeye uko na demu mwingine pia mwenye unapanga kumuoa ama mipango yote ni yeye na ni yeye peke yake?
Nili break sana relation. Sasa nikakaa kama miaka 6 sasa hii. Sasa nika ile unajua kama mwanaume ukiingia kwenye street kuna vile unapitia mikono tofauti tofauti.
Miaka 6 umekuwa bila mahusiano?
Miaka 6 nimekaa bila mahusiano mimi. Nilitoka kwa ndoa, yani tuseme nilitoka kwa ndoa, ndio nikakaa nje kwa miaka 6. Ndio nikaamua tena sasa nianze kucheki, kwa sababu hiyo unaangalia vile utapata mtu ambaye atakuwa yuko perfect. Kwa sababu nyuma ninajua nimetoka kulikuwa vipi. Yeah.
Kwa nini ukatoka kwa ndoa?
Nilitoka kwa sababu ni tuseme ni mambo na safari ya maisha. Unajua mimi ni mtu wa kufanya kazi za hapa kule, mimi sijaandikwa na serikali ama sijaandikwa mahali permanent. Mimi ni mtu wa kufanya kazi za kujituma mimi mwenyewe. Sasa ile kuchukuliwa kufanya hapa na pale, nikakuwa kuna time nimesafiri tena nikamwacha wife home. Nilipomwacha home ule muda nilikuwa kule, nilikuwa out of communication, ilikuwa ni mara moja moja. Sasa katika ile time yeye akaitumia kufanya vitu zake. Nilipokuja fika kweli nikapata kile ambacho nilikuwa ninakifikiria ama nilikuwa hata wakati huo nikitafuta communication ninakipata kupitia hiyo communication, ndio nikaja nikakishuhudia na tukaenda tukafikia mahali kwa kusema haina haja basi kila mmoja tu tukue apart.
Ulikuwa na watoto wangapi naye?
Nilizaa naye watoto wawili. Yeah.
Wakati ulisafiri akapata mtoto mwingine ama ulikuja ukampata ukamfumania?
Nilikuja mpata ametoka kwetu, amechukuliwa na jamaa mwingine.
Ulireact aje to that situation wakati umefika umpata wife wako hayuko home, ako kwa jamaa tofauti?
Mimi nilitoka nyumbani nikaelekezwa mahali alipokuwa. Walikuwa wamefungua business hivi. Walikuwa wamefungua business ya hizi maklabu, walikuwa wanauza hizi mnazi. Akachukuliwa na jamaa akamfungulia mahali wakawa wanauza mnazi pamoja. Walikuwa wanafanya na biashara nyingi tu pale. Sasa mimi nikatoka nilikotoka, nikakuja nikaweka vyombo zangu nyumbani, kwa sababu hata vyombo vya nyumba ambavyo nilikuwa nimeviacha pale nilivikuta hivyo hivyo ndivyo anavitumia na wale mchizo wake. Yeah.
Hiyo inauma sana boss wangu. Sasa hata hamkuongea naye tangu hiyo time ama ulikubali aishe tu?
Niliongea, nilienda mpaka hapo nikaongea, lakini jamaa alireact it's like anataka kufight na mimi.
Kwa nini alitoka kwako, yuko na mimi alafu namfuata huko? Nikamwambia mimi sikuja kwa sababu mimi kitu ambacho nimefuata hapa ni watoto wangu. Nahitaji watoto wangu, mimi nahitaji kuona watoto wangu kwa sababu ni muda sasa miezi 6 tu nimetoka nyumbani, na sasa hii nimekurudi nyumbani, nimepata wife yuko huku na ndio nimekuja nijue yuko huku kivipi. Lakini nimepata kwamba wewe ndio uko naye. So mimi shida yangu kubwa ni watoto, si madamu. Yeah.
Wow. Kama huyo bibi yako mwenye mliachana naye angekuwa anaangalia hii video, unaweza mwambia nini?
Mimi kitu ambacho ningemwambia yule bibi ambaye tuliachana,
Mwambie sasa.
mimi ninasema mama, mahali popote pale ulipo, najua kabisa una enjoy, lakini ningependa tu kutoa ile shukrani yangu kwa sababu wewe ni mama watoto wangu. Halafu huwa na appreciate sana pale mtoto wangu anapoinua simu, japo anatumia simu yako kunitafuta, lakini anatafuta babake, sio wewe unanitafuta. Kwa hivyo endelea na moyo huo huo, mimi nitatunza watoto wangu kama ilivyo desturi ya baba mwenye nyumba. Nitaendelea kutunza watoto wangu na nashukuru unaishi nao, wanasoma, na mimi pia vile vile watakacho kwangu kama ninacho nawapatia. Kwa hivyo tuombe Mungu mpaka mtoto mwaka ujao aingie form 1 na endelee na shule tu kama kawaida. So wewe usisikie vibaya sana ukaona kwa sababu mimi niko partner wewe ukashindwa kuniambia kitu ama tatizo ambalo watoto wanapata. Mimi ningetaka tu uendelee kuniambia. Yeah.
So mtoto ako class 8.
Yeah, mtoto wangu yuko class 8.
Na unalipa fees kabisa ama ni?
Sasa si mimi ni baba watoto. Ikiwa mimi amenipigia simu, dadi mimi nimefukuzwa shule ama kuna taka na karo, mimi namwambia tu ukweli, mama sasa sina pesa ama okay niko na pesa kiasi hii, nenda uwekeleze hapo kama mamako haya, hivyo hivyo tunasukumana. Yeye anatoa na mimi natoa. So ni watoto wetu. Mimi naye ndo tumetengana, lakini baina mimi na yeye na watoto hatujatengana. Kwenye mapenzi mimi na yeye simo.
Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Sasa huyo saizi wewe umemwonaonaje? Yani ni mtu mwenye akitaja labda kuwa kuna mpenzi mwingine itakuuma ama ni mtu mwenye akitaja tena mtu tofauti itakukera sana?
Kwanza ngoja nikwambie, nieleze tu ukweli. Akisema yuko na jamaa mwingine, itakuwa pia mimi nami niko safe, kwa sababu hakuna vile nitalazimisha. Eti nilazimishe umbwa afanye kwato na yeye mwenyewe aliumbwa na kucha. Ni ngumu. Yeye atakuwa amejipatia uamuzi wake bora, na mimi pia nitakupata nafasi nzuri ya kurelax kabisa. Kwanza hata nikienda niona amenicheat, hakuna vile nitakuwa tena na idea ama akili ya kutaka kutafuta mpenzi wa kuoa. Kwa sababu gani? Nitakuwa inabidi sasa nikae, ni struggle, ni focus na wale ambao tayari niko nao. Huyo ni ile tu kwa nimembeba akwe tu upande wa wale watoto, hata najua wakifika time watahitaji baba yao na ni mimi. Kuna time ya wale watoto, hata tulipokuwa kule mikono ya serikali, tulifika mahali tukaambiwa kwamba watoto kuna muda wanakaa na mama yao mpaka miaka 18. So ikifika miaka 18 kule kishaisha, hiyo the rest itakuwa ni yangu. Sasa ni wao wako na mama yao mwingine ambaye anaweza akawabeba, kwa sababu ni mtoto msichana na mvulana. Yeah.
Okay, huyu msichana mwenye tunaongelea saizi, yeye pia ako na watoto ama hana mtoto?
Yeah, for sure nimepata ni mtu ambaye alikuwa ni single mother. Yeah, ni single mother.
So umesema mahali kwake, mahali anakaa ni wapi?
Anakaa huku Kiwandani, lakini kwa sasa leo ni Sunday, kuna mishemishe mingi. So elewa, naona issue na burials nini. Hizi huwa ndo siku inatumika sana kwa burial. Yeah.
Sawa sawa, so utatusaidia tu namba yake, tumpigie, tumpe ujumbe wako wa mapenzi.
Ni sawa, hakuna shida. Namba tu.
Namba tu, so shika mwenyewe uweke.
Namba nakuwekea hapa.
So guys, keep on subscribing, turning on notification bell. Huku Coast sana sana the issue iko kwa finding a couple together is a bit difficult because these guys, most of them ni single dad, single moms. So sawa sawa, on anatumia Airtel.
Yeah.
Anakujua kama nani? Anakujua kwa jina Rama.
Rama. Yeah, Rama.
Yeye anaitwa nani?
Sara. Yeah.
Sara Rama. Sara na Rama. Sawa. So tuombe Mungu iende sawa. Si rahisi. Wewe mwenyewe unakaa wapi?
Nice. Hello.
Hello.
Mambo Sara.
Poa, vipi?
Poa sana. Naitwa Alex.
Kutoka wapi?
Usijali nitakueleza tu. Mi naitwa Alex.
Aha.
Tunafanya na redio moja hapa Kilifi
Aha.
na huwa tunapiga simu wachumba wanatupea namba ya wachumba wao, tunawapigia ili kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuwa kwa mahusiano. Na leo kwa bahati mzuri mchumba wako ametupatia namba yako tukupigie.
Aha. Ni nani?
Kwa hivyo ametoa, oh, utatulia sasa kwa sababu ni nafasi yangu kuongea, si ndio?
Mchumba wangu ni yupi?
Haya, sikiza basi kenye ametuambia ndio tuendelee.
Mhm.
Ametuambia anakupenda, anakujali na anataka muishi na yeye milele.
Mhm. Mm. Asante. Ni nani?
Sasa nataka pia umpe ujumbe kwa sababu tuko na yeye hapa.
Niambie jina mwanzo ndo nikupe ujumbe.
Kwani wewe uko na wachumba wangapi mama?
Usiniulize maswali, niambie jina, ni nani amekupa namba yangu?
Haya. Haya. Sawa, tuko na mchumba wako hapa. Na kenye huwa tunafanya mama ni kitu ni kirahisi tu. Kama yeye ametupa ujumbe wa kukupa, unatuambia vile umepokea huo ujumbe na pia unampa ujumbe.
Ehe.
Alafu tunaenda next step. Utaongea naye lakini.
Sasa mimi sitoi ujumbe wowote mpaka nijue ni nani amekupa namba yangu.
Okay. Kwa nini huwezi kutoa ujumbe?
Niambie ni nani amekupa namba yangu mwanzo.
Ni mchumba wako, hivyo ndio tunamfahamu kwa sasa. Tunamfahamu kama mchumba wako.
Nataka kuongea na yeye.
Una mchumba wewe?
Nataka kuongea na yeye, usiniulize maswali mengi.
Yuko hapa. Sasa unajua sasa
Haya, nataka sasa ndo nataka kuongea na yeye.
usipoheshimu kenye pia nasi tunafanya, hatutakuwa na uwepesi wa kufanya hii interview kwa sababu tuko live. Unajua unasikizwa na watu na itakuwa rahisi nao umtaje tu jina lake, alafu tumpe simu.
Sasa si umpe niongee na yeye, si ndio nitajua ni nani.
Mami, ukiwa na mchumba kwani huwezi mjua?
Sasa mimi one, sitaki maswali mengi, sawa?
Eh.
Sitaki maswali mengi. Kama hutanipa nikaongea na yeye, kata simu tu usinipigie, sawa?
Aiya, aiya, aiya. Unajua unampea wasiwasi mpaka anashangaa kwani tuko wangapi?
Usiniulize maswali ya kliniki mimi, sawa?
Eh.
Mm.
Haya, acha tu nikuulize kitu ya mwisho basi. Unanipata mami? Hello.
Ongea na kusikia.
Una mchumba wewe?
Niambie ni nani huyo amekupa namba yangu, usiniulize maswali.
Eh. Hapa bosi wangu mbona inakuwa ni tricky kidogo.
Sasa hiyo ndio tulikuwa nataka kufahamu sasa.
Mm.
Unaona? Ndio ile nikakwambia kwamba
Mm.
nilikuwa kwa relation na nika break kwa sababu ya mambo ya wanawake, na wanawake ni kama hivyo umesikia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimekaa nikisema kwamba niko na mchumba wangu, lakini yeye mwenyewe haizi sema kwamba niko na chali.
Eh. Eh. Niko na chali. Eh.
Alafu imagine mimi niko mbele ya kamera ama niko kwa media.
Eh. Eh.
Watu wananitazama na mimi nimekuwa tu nimejiachia nikisema kwamba niko na mtu na nikamtaja mpaka jina, anaitwa Sara, lakini yeye ameshindwa kusema kwamba mimi niko na mchumba wangu ni Rama.
Eh. Niko na mtu. Ameshindwa. Ni
So sijui kama tuko wangapi hapo sasa, si unaona?
Eh. Eh.
Eh?
Sasa hapo sisi okay, unajua sasa tungesema ni Rama, angekuwa na wepesi wa kujua, au kumbe ni Rama. Lakini sasa tunampea tu swali la rahisi, eh? Mchumba wako ni nani?
Ni nani? Yes. Mchumba wako ni nani? Ah, mimi Rama, mchumba wako ni nani? Mimi mchumba wangu ni Sara.
Eh.
Sara, mchumba wako ni nani? Ah, mchumba wangu ni Rama ama ni mtu fulani.
Eh.
That's all.
Eh. Lakini anacheza safe.
Na anacheza safe. Anacheza safe.
Eh.
Bila shaka anacheza safe.
Eh. Sasa wewe mwenyewe kufikia hapo saizi unaweza, okay, hatuwezi taka ujudge, lakini wewe mwenyewe roho yako inaweza kuwa inakwambia aje kufikia saizi?
Kiukweli kabisa, kulingana na vile ambavyo nimepokea hiyo situation ama ule mtiririko wake mpaka amefika mahali amejamu, anaongelea madharau. Unajua hii ni kitu ya kuheshimika kwa sababu umepigiwa simu na umeambiwa sisi tuko kwa redio na tunaangaliwa kwa televisheni, tuko
Mm.
Live.
Live. Alafu mtu yeye anajibu venye anajibu. Hapo tayari respect iko chini.
Sure.
So mimi siwezi muongelesha kwamba wewe una hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini iendapo nitakuwa na uwezo wa kufika nionane naye, nitaonana naye na nitamsikiza, na mimi nitafanya kivyovyote vile nijue kwamba ni nini yeye anafanya akiwa chini ya maji na ni nini anafanya akiwa na mimi. Kwa sababu yale ambayo anafanya tukiwa sote nayaona, na yale ambayo anafanya peke yake siyaoni. Lakini hayo ndio yanamsababisha mpaka ameshindwa kutaja mchumba wake.
Taja.
Yeah.
Mambo yanafanyika. Unajua wewe unaweza kuwa hapa kumbe saa hii ako na huyo jamaa yake ama kuna mtu tofauti pia anangoja atamuoa. Sasa hiyo si rahisi. Sababu kama mimi demu wangu ni fulani, wakiniuliza demu wako anaitwa nani Flex, nasema jina yake ni jina fulani.
Yeah. Sasa tungefanyaje bana, tungefanyaje?
Sasa wacha tumsaidie pia tuone kama wewe labda uko na mademu wengine ama ni yeye tu peke yake, kwa sababu ataangalia hii video.
Niangalie.
Sasa leta simu. Tukusanitize wewe pia. Ngoa earphone, ngoa earphone. Haya. So acha tuangalie hawa tumewablock, tujue ni akina nani, hauja block mtu. Tuangalie. Sasa kenye tunakufanyia ndio utaenda kutafuta kwa simu yake pia.
Sawa.
Kuna Lil Wayne. Huyu ni alikwambia sasa kama hutaki kushika simu, mi nitakuelewa vipi?
Ya, tulikuwa na mission huo, tulikuwa na biashara tufanye. Sasa akapiga simu nikawa niliacha kwenye charger.
Chaji.
Yeah.
Sasa. So tafuta neno kama mpenzi.
Huwezi ona.
Siwezi ona aje na ndio inapata.
Yeah.
Haya, sasa huyu ni nani sasa?
Huyo ni mmoja katika wale ambao nilikuwa nikijaribu kudate nione vile nijaribu kumweka karibu, lakini tayari huyo tayari ikafikia mahali nikaja nikapata vitu vingine live, nikaachana nayo story ya yeye na sijatoa chochote kwake. Yeah, tulichat sana mpaka fika hapo nikaachana nayo story yake.
Uliachana naye lakini mmeongea mwisho Jumanne.
Yeah, nayo story yake niliachana nayo. Yeah, hiyo hapo ndio hiyo hapo ndio ilikuwa mwisho hiyo conclusion. Yeah. Hiyo nilikuwa nikaona kwa sababu at the time nilikuwa najaribu kudate, nilikuwa hata huyo ndio nilianza naye kwanza. Na huaga mpaka nitafute yeye ndio mimi nimtafute.
Lakini mnapanga kupatana naye sababu amekwambia uje hapa shule au shule tufanye nini? Nataka tukutane private mimi na wewe. Kwani wataka tuonane wapi?
Tuongelee.
Mtondia ndio itakuwa poa.
Poa.
Lini? Niambie wewe juu wewe ndio unajijua kulingana na vile unakaa huko mko.
Yeah.
Kwa hivyo mnapanga kupatana. Hii ni Jumanne, leo ni Jumapili.
Hiyo ni alinipigia, alinicall instead of your text. Alini call akaniongelesha nini, ulikataa mambo mengi sana, umeninyamazia. Lakini mimi huo muda ambao nilikuwa nimesha nyamaza, kuna time pia ilikuja nikaona acha tu niachane na huyu mtu, kwa sababu nikiendelea ataleta shida, kwa sababu hata katika nyuma nyuma kuna text ile aliandika hapo, achana na usiniwahi kunipigia phone tena, niache na maisha.
Kuletea shida. Maisha yangu.
Nikamuuliza uliona nini ama ulisikia nini juu yangu, na yeye ikafikia mahali ikakuwa ndio yani imekuwa hivyo. Sasa aliponiandikia text mimi nikajua kwamba kuna kitu hapo ndani imefanyika mpaka imefikia time yeye ananitamkia wazi. Yeah.
So kuna Pauline pia, Pauline Toya. Tumeongea leo saa 4.
Pauline Toya ni mimi naweza kujieleza. Kwa sababu gani? Unajua kuna ile mimi ni tuseme ni celebrity upande mwingine, mimi ni comedian. Sasa kuna wale ambao vina video zangu mingi utapata ziko na manamba za simu, ushaelewa? Sasa tunaenda mpaka watu wanachukua namba ya simu kama Pauline alivyofanya. Tukaongea na yeye akaniambia yuko Ukunda, tukachat, tuliongea vitu mob sana. Hata bado tunaongelea, namuongelesha tu azi ni mpenzi, siku ati yani mimi sijamchukulia kwa sababu ni mtu ambaye hatujawahi kumeet.
Hamjai meet.
Yeah.
Kuna huyu pia anaitwa, huyu namba yake ya simu ni 07 86 inaisha na 23.
Ni huyo huyo bado still nimeandika, huyo anatumia namba 2 Airtel, alikuwa ameenda mpaka akaniomba nimweke pesa na hiyo nasema anadaiwa shule. Yeah. Yes, ni yuko anafanya mambo ya beauty therapy. Yeah.
Sawa sawa, acha tuende hapo WhatsApp. Hapo tumekunasa nasa kidogo
Mimi utanasa message. Mimi ni mwanaume, utanasa message.
Eh, eh.
Messages utanasa. Yeah. Kwa sababu unajua unajua unapotafuta mtu perfect wa kuwa ndio utamchukua umweke ndani ya nyumba. Lazima uwe kama ndege upande mti huu, yani ushikeshike mpaka uone ile huu mti huu ndio unaweza nikatua, una baridi yangu na ukatua hapo. Sasa mimi kwa Sara nilikuwa nimetua, lakini tayari nimeanza kuona sielewi.
Eh. Kuna mtu umemsave One Love.
Hii ni group hii fans wangu, Mzee Mkinja fans.
Lakini kuna namba hapa imeandikwa One Love.
Hata nilishare, niliweka link share. Ndio akaandika, akauliza nani, ni zile ambazo zimepata kwa group nikizisave kwa status viewing.
Kuna Lovely.
Kwa Lovely tuliongea naye, tuliongea nyuma, nikaja clear chat, lakini sikumjua, nikamwambia nitumie picha nijue nimuone, lakini nikaona
Miranda, Sara Juakali, Elizabeth. Hey.
Hizo nazoziona sawa sawa bana. Flex poa hiyo unaongelea na unavyoniuliza ni sawa. Mimi nakwambia ule ukweli. Hawa ambao unaona ukiona nime save mtu, mimi niko na almost 767 contacts ziko kwa email yangu. Mimi kila group huwa nikiadiwa, kuna zile ambazo zinakuja kuziko kwa group. Huwa sitaki ibaki bila, huwa naichukua na iad kwangu, halafu ninaiweka kwa kuna na create link share ya kama watu 250. Nikishachukua YouTube channel yangu ile link nikituma kwale kwa link share, kila mmoja inaenda inbox kwake. Sasa wakipata inbox wakianza kuniambia wewe ni nani, hizo maswali unaona naulizwa, inabidi naambia ni mtu fulani. Waambia oh sawa nimeona, tupatane kwa group. Halafu ndio nakuwa pia mimi naona napata ule urahisi wa nini, nikiweka kitu changu kwa status, nikipata kitu yangu kwa status napata watu wengi wameview.
Navyo.
Yeah.
Lakini sasa wanakuita baby.
Mimi ne, kama gani
Miranda amesema waniita baby this time. Ona nitumie chill baby ile nyimbo Sara Juakali.
aliomba nyimbo Chill Baby, ile nyimbo ya Mr Flavor.
Elizabeth, oh, Elizabeth amesema mi niko poa baby.
Yeah. Yeah.
Hii yote ni mitego yenye umeweka.
Yani tuseme ni halafu wengi wako abroad. Yeah. Most of them wako abroad. Yeah.
Hey, sawa sawa. Na ako wapi dem nani Sara mwenyewe mbona yuko WhatsApp?
Sara hayuko WhatsApp, anatumia simu ndogo. Yeah.
Sasa wewe mwenyewe saa hizi hatima yako na Sara itakuwa gani? Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaonekana kuna watu wengi umewatega pia.
Ninapoamua kuwa serious na mtu mmoja, inanibidi ni focus na huyo mtu mmoja. The rest watakuwa ni keep busy, wana ni keep busy, kwa sababu kuna time hata mimi nikiingia mahali naweza kuwa nimeboeka, nikaingia nikaangalia link yangu nikaandika tu message moja, vipi mambo unaendeleaje, na zile zitakazoshuka na wale ambao nimewa link share ndio watu wale wataniweka busy kama watu kama hao. Yeah. Sana sana na focus. Naongea lakini sijawahi kutumia chochote kwa tafadhali, mimi nimetumia chao. Lakini Sara ametumia vyangu vingi na bado anatumia. Na hata kama umeona message ameandika, sasa nijue nini? It's all about money. Natafuta pesa, nataka pesa kwangu. Hata kabla niwakute mimi tayari alikuwa ashanipigia simu anataka pesa kwangu. Sasa yeye hataki kusema mpenzi wake nani. Mbona mimi niko na wengi, wewe niko na wengi na nimtamke ni Sara? Kwa nini? Inamaanisha mimi ninampenda. Lakini yeye hajakuwa ready kujulikana yeye ni bibi haramu. Ushanielewa?
Sasa nikuulize, unaweza tenga muda mje na yeye ama uniite nije? Kuna maswali tu mimi nitamuuliza na Tutaona vile atakuwa anajibu. Inaweza kuwa ni hatua moja ya kuunganisha ama hatua moja ya kuwe kumwelewa zaidi, kwa sababu tutakuwa mbele ya kamera. Sijui kama atakubali wewe mwenyewe.
Nikiweko atatulia. Nikiweko nitatulia. Yeye ni akiniona atatulia, atajua jamaa amekuja. Hata kama pengine pia yeye mimi siwezi mlaumu kwa sababu gani? Kuna uwezekano hata pia yeye tuko mimi na mwingine ambaye yuko chini ya maji ambaye sasa hawezi mtaja, lakini respect more ananipatia mimi.
Lakini si unajua ni hatari kwako. Labda wewe jamaa wa chini ndiye anakuletea ugonjwa. Wewe unataka kufa mapema na wewe ni msanii.
Kuna uwezekano mimi hata hivyo najua ni hatari. Unaona? Halafu hata kama ana mtu sidhani kama yuko abroad.
Uko tu hapo.
Yuko tu hapa within. Na ni ile tu mimi pengine sijui.
Sasa wewe unaonaje ukimpanga wapate nyinyi wote, wewe tayari nishakujua. Wewe pia utamjieleza vile unajieleza ukisema kuna mtu mwenye japo kuwa unaongea na wengi, lakini kuna mmoja mwenye ako kwa focus yako. Unaona? Sijui kama itakuwa sawa ikiwa tutawapata wote tuwaongeleshe mke wote, ndio at least iwe ni step ya kwanza, ajue vitu yenye unampangia na wewe pia ujue ni nini yeye anafikiria. Inaweza kuwa unamfikiria hivi kumbe anafikiria mtu mwingine.
Yeah. Ni sawa.
Ni sawa.
Tupange. Tuta exchange, tutatafutana. Uje ukae na mimi na yeye tukae. Tuongelee ukweli wetu. Ni nini yeye anataka na nini hataki na ni nini anafanya na mimi ambacho nafanya. Awe tu mwazi, kwa sababu mimi kuna vitu mob ambavyo navijua, lakini mimi after nimevijua sikuvichukulia kwa sababu ya kuwa nilimpata yeye akiwa ni single mom na mimi alinipata nikiwa niko single dad. Sasa kama kuna vitu nyuma nilikuwa nafanya na yeye anafanya, ndiko na haina haja nivifuatilie. Unaona? Lakini yeye mostly kuna vile yeye kuna uwezekano yeye akawa bado anavifuatilia. Kwa sababu sijawahi kumkalisha nikamwambia kwamba kuna ABCD na story ni lazima upate. Mitihani lazima upate. Na hiyo mitihani mimi nimeshaipata sana. Kwa hivyo siwezi kataa. Hiyo ipo.
Sawa sawa, so utanipa namba yako baada ya hapa ili tuwatafute mkiwa nyote sana, ikiwezekana iwe mapema kama kesho ama siku yenyewe utaona itakuwa sawa.
Hata kesho niko free. Yeye pia atakuwa yuko free.
Uko free. Yeah.
Kesho mimi siingii kazi mpaka kama Jumanne.
Sawa, nitakujia kesho.
Yeah, haina shida.
So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. Oh, hebu ama hiyo kesho ndio nitakuja uambie watu channel yako na vile tunaweza kuambia watu wafuatilie kazi zako, si ndio?
Yeah.
Hiyo kesho tukikuja.
Mkikuja haina shida, mimi nitawapatia social media line yangu zote mwanzo mwisho, alafu kuna vile
Ama wewe ni
ndio yeye ananipigia simu.
Hebu msikize.
Hello.
Hey,
Ndio waje ama?
uko nyumbani hapo?
Eh.
Ah, ni sawa, wacha nilikuwa nataka nione mtu kwanza hapa ground alafu nitoke nije hivyo.
So keep on subscribing, turn on notification bell, comment, like and share. We're always doing this in a savage way, you can do it professionally and then.